Nyama. Leo mnanionaje kwa mfano nilipopendeza? Tunakwenda zetu kutalii, watoto wa kimchini mchini. Hatuna mbaya. Mauzinde mchini mmoja tu, wa pili atoke.
Stori kubwa kwa sasa inatokea Zanzibar ambako taarifa zinasema kwamba mwanamitandao maarufu anayejulikana kwa jina la Mauzinde ameweza kupata ajali ya kuweza kukatwa masikio yake mawili sehemu za chini, na tukio hilo limehusiana na visasi na vitu ambavyo pengine havijafahamika kwa ujumla, kutokana kwamba sasa hivi Mauzinde anaendelea kupatiwa matibabu. Lakini kitu ambacho kimempa umaarufu zaidi Mauzinde ni kuhusiana na ishu ya kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Sijui niliweke namna gani, lakini nafikiri wewe mwenyewe unaelewa ni jinsi gani ambavyo mambo hayo yanavyopigwa vita hapa nchini na dini mbalimbali hapa nchini Tanzania. So amejipatia umaarufu mkubwa kutokana na yeye kuwa katika upande huu ambao unapigwa vita na dini na vitu vingine kama hivyo. So ameweza kuitwa sehemu, inasemekana kwamba alipigiwa simu aende sehemu fulani, lakini alipofika akaambiwa aingie kwenye gari. Kuingia kwenye gari akapelekwa sehemu ambayo pengine mwenye haifahamu and stuff like that. Kwa hiyo akafanyiwa ukatili huo ambao umesababisha masikio yake kuweza kukaa, yani sio kwamba amekatwa yote, yani amekatwa design fulani kama amejeruhiwa fulani hivi. Kwa hiyo ukitazama zile picha vizuri utaona kwamba kuna damu kwenye masikio lakini sio kwamba masikio yote yamekatwa. So Mauzinde sasa hivi anaendelea kupatiwa matibabu, lakini uchunguzi unaendelea. Kauli ya kamanda wa polisi kule visiwani Zanzibar, moja kati ya makamanda wa polisi wamezungumza kutokana na tukio hilo na wamesema kwamba analishughulikia na haijalishi Mauzinde ni mtu aina gani na jamii inamchukulia vipi, lakini lazima hilo jambo walishughulikie ili iwe fundisho kwa wengine, kutokana kwamba matukio ya kihalifu hayatakiwi kuendelea katika jamii na huko visiwani Zanzibar. So watu wengi kwenye comments wamekuwa wanazungumza kwamba mshikaji hayuko katika upande fulani, kwa nini mnakuwa mnamkea na vitu vingine, hana haki, ingebidi auliwe and stuff like that. Lakini katika masuala, ukirudi katika sheria za haki za kibinadamu, wanasema kwamba kila mwanadamu ana haki ya kuishi na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukirudi katika masuala ya kiimani wanasema kwamba watu kama hao pia waliweza kuangamizwa kipindi hicho na Mwenyezi Mungu. So tunaweza tukaona kitu gani, vitu vingapi vimeweza kukutana hapa katikati na hili sakata la Mauzinde. So amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok, akizungumza kauli mbalimbali za kuchamba na mambo mengine. Na hii wiki hii nilipanga nikuletee story yake na kitu gani kilimfanya aingie kwenye masuala hayo and stuff like that. Lakini imetokea hii hapa, nikaona si vibaya nikusogezee kwamba ili tuweze kudiscuss ni kitu gani ambacho pengine kilitokea kwa huyu kijana ambaye kijana mwenzetu ameamua kujiingiza kwenye masuala kama hayo. So hii ni NTV, naomba drop your comment na una lipi la kumwambia Mauzinde na lipi la kumshauri yeye kama kijana ambaye familia yake pengine imemkuza katika maadili pengine na akaja akakengeuka ukubwani, au inawezekana kuna vitu ambavyo viliweza kutokea tokea mtoto ili na kumpelekea kuingia katika janga kama hilo. So una lipi la kumwambia? Hii ni NTV, lakini usiache kusubscribe. Bye bye.
Kula nyama. Leo mnanionaje kwa mfano nilipopendeza? Tunakwenda zetu kutalii, watoto wa kimchini mchini. Hatuna mbaya. Mauzinde mchini mmoja tu, wa pili atoke.